You're the only one of your kind.
There's not like me.
Na Bwana umetupatia nafasi tukaweze Bwana kukusanyika hivi kwa ajili ya kufanya ibada. Tunaomba wema wako ukawe pamoja nasi, ukatembee nasi, na hata Bwana kwa yote tutakayotenda yakapate kibali machoni pako. Anza nasi na ukamalize pamoja nasi, na kwa Kristo aliye Bwana Mwokozi wa maisha yetu.
Bwana Yesu asifiwe. Basi tunawakaribisha kwa ibada ya saa 4, tukiwakaribisha na hata wale wanatuangalia kwenye mtandao, ili tujumuike pamoja katika kumsifu na kumtukuza Bwana. Wimbo wa namba 13, wimbo wa namba 13 ndio tutatuanzishia ibada yetu.
Nitarudi kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosea Mungu na nimekosea wewe pia, sistahili hata kuitwa mwanao. Kanisa kwamba hatuna dhambi, tunajidanganya wenyewe na ukweli haumo ndani yetu. Lakini tukiziungama dhambi zetu kwa toba na tumaini, Mungu ni mwaminifu na wa haki, naye atatusamehe dhambi zetu na kututakasa uovu wote.
Kwa hiyo na tuungame mbele za Baba yetu wa mbinguni. Baba uishie milele, Mungu wa wazazi wetu wa kale, mbele zako vitu vyote vinatetemeka, bali kupitia kwa mwanao twakaribia kiti chako cha enzi. Tumeasi na kukataa kutenda mema, mioyo yetu imelemewa na dhambi. Turehemu e Bwana, usihesabie makosa yetu, tujalie furaha ya msamaha na utangazie mioyoni mwetu utukufu wa yeye aliyekufa na kufufuka kwa ajili yetu, Yesu Kristo Bwana wetu.
Mwenyezi Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye hupendezwa na kuridhia toba, wafu wa hai na waliopotea humrudia Bwana. Wema na fadhili za Bwana zitawafuata siku zote za maisha yenu, nanyi mtakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Amen. Wamebarikiwa wakao nyumbani mwako, e Bwana, ziimba sifa zako. Bwana Yesu asifiwe. Tutamtukuza Bwana kwa Zaburi ile ya 95.
Bwana Yesu asifiwe. Somo la kwanza lapatikana katika waraka wa Paulo mtume kwa Warumi sura ya 8. Waraka wa Paulo mtume kwa Warumi sura ya 8 kuanzia mstari wa 26. Warumi 8 kuanzia mstari wa 26. Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Nasi twajua kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na wale aliowachagua tangu asili, hao akawaita, na wale aliowaita, hao akahesabia haki, na wale aliowahesabia haki, hao akawatukuza. Basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwako upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Ni nani atakayewashitaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kuwahesabia haki. Ni nani atakayewahukumia adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea. Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga? Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. Lakini katika mambo hayo yote tunashinda, na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayokuwako wala wenye uwezo wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kinginecho chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Wapendwa, hilo ndilo neno la Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Jina langu ni Melissa Cheno, nimeokoka asubuhi ya leo. Naenda kusoma somo la pili. Somo la pili linatoka katika Mathayo Mtakatifu sura ya 13 kuanzia mstari wa 31 hadi 33, kisha tutaruka 44 hadi 52. Nitasoma kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa Mungu umefanana na punje ya haradali iliyotwaa mtu akaipanda katika shamba lake. Nayo ni ndogo kuliko mbegu zote, lakini ikiisha kumea huwa kubwa kuliko mboga zote, ikawa mti, hata nyuni wa angani huja na kukaa katika matawi yake. Mstari wa 33. Akawaambia mfano mwingine, ufalme wa Mungu umefanana na chachu iliyotwaa mwanamke Za unga, hata akachachwa wote pia. Tunaruka mstari wa 44 hadi 52. Tena ufalme wa mbinguni umefanana na hazina iliyositirika katika shamba, ambayo mtu alipoiona aliificha, na kwa furaha yake akaenda akauza alivyo navyo vyote, akalinunua shamba lile. Tena ufalme wa mbinguni umefanana na mfanyabiashara mwenye kutafuta lulu nzuri, naye alipoona lulu moja ya thamani kubwa, alikwenda akauza alivyo navyo vyote, akainunua. Tena ufalme wa mbinguni umefanana na jua lililotupwa baharini, likakusanya samaki kwa kila namna, hata lilipojaa walilivuta pwani. Wakaketi wakakusanya walio wema vyomboni, bali walio wabaya wakawatupa. Ndivyo itakavyokuwa katika mwisho wa dunia. Malaika watatokea, watawatenga waovu mbali na wenye haki, na kuwatupa katika tanuru ya moto. Ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Yesu aliwauliza, mumefahamu hayo yote? Akamwambia, naam. Akamwambia, kwa sababu hiyo kila mwandishi mwenye elimu na elimu ya ufahamu wa mbinguni amefanana na mtu mwenye nyumba atoaye katika hazina yake vitu vipya na vya kale. Na hili ndilo neno la Bwana.
Asanteni sana kwa usomaji huo. Wakati huu tutaenda kusimama tupate wimbo wa kuweza kumkaribisha mnenaji. Wimbo nambari 260.
Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, Mungu ishiye milele, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tunakuinua, tunakutukuza, tunakusifu Mungu wetu kwa neema yako na huruma zako. Ni siku nyingine Mungu umetuleta katika uwepo wako kwenye nyumba yako ili tukusifu na kukuabudu. Asante kwa kila mmoja wetu ambaye Mungu umempatia nafasi ya kuingia katika nyumba hii ya ibada ili Bwana kwa ushirika kama watoto wako tukuabudu wewe. Tunaomba Mungu wa rehema kipindi hiki, kipindi ambacho Bwana umetupatia ili tuweze kusikiliza neno lako. Tunaomba Bwana ukafungue masikio yetu ya ndani ili neno lako likapata nafasi mioyoni mwetu. Naomba Bwana, naposimama mbele ya watu wako, nikiwa mdhaifu, nikiwa mnyonge, kanitumie kama chombo kiteule kwa ajili ya kuleta neno lako kwa watu wako Bwana. Zungumza nami napozungumza na watu wako, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tukae. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo. Mjambo. Nafurahi kuwaona asubuhi ya leo katika uwepo wa Mungu. Kwa wale ambao wamenisahau, maana ni muda tangu tuonane wengi wetu. Kwa majina naitwa George Kuza. Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nashukuru kwa nafasi ambayo nimepata ili kusimama mbele yenu tunapozungumza neno la Mungu na kulisikia. Asubuhi ya leo tutaangalia somo lile la kwanza ambalo limesomwa kwetu katika waraka ule wa Mtume Paulo kwa Warumi. Tumesoma mlango wa 8 mstari wa 26 hadi 39, na ningependa kupeana kichwa cha ujumbe wa leo, upendeleo wa Mungu maishani mwetu. Nilipokuwa naangalia neno hili upendeleo, nimepata maana kama tatu hivi. Ya kwanza ni kwamba ni tendo la huruma zaidi ya vile ambavyo mtu anatarajia. Yaani ufanyiwe kitu kinachoonyesha kwamba hukustahili, lakini mtu anakutendea hivyo hivyo. Nikaona ni kwamba pia ni kitu ambacho kinafanyiwa mtu bila kutarajia. Kwa hivyo mambo haya ya neema ama upendeleo wa Mungu ni uchaguzi ambao Mungu anafanya juu yetu, yeye akiwa mwenye mamlaka na sisi ni wanyonge. Kwa hivyo ukiona mtu ambaye amependelewa ni kwamba ni kwa huruma za yule anayependelea, ndiposa akafanya kile kitu ili kumweka yule mtu katika nafasi ambayo hakustahili. Tunapoangalia sehemu ile ambayo tumesomewa siku ya leo, Mungu anapotuangalia anatuona jinsi ambavyo tu wanyonge, tu wadhaifu, hatuwezi hata kuwasiliana naye katika hali ya maombi. Kwa hivyo, kwa sababu unyonge huo, tunaambiwa kwamba Roho Mtakatifu anaomba kwa ajili yetu, anaomba na anaugua anapoomba kwa ajili yetu, kwa sababu sisi hatuwezi kuomba, sisi hatujui kuomba, hata yale ambayo tunahitaji pia wakati mwingine tunashindwa kuyatamka mbele ya Mungu. Kwa hivyo Roho Mtakatifu akiwa pale katika mbele za Mungu akiwa anatuombea, basi anajua hakika kile ambacho tunataka, na maneno ambayo anayatoa kwa ajili yetu ama kwa niaba yetu ni yale maneno ambayo Mungu atayasikiliza ama ataelewa vizuri kuliko yale ambayo sisi wenyewe tungeweza kuyaomba. Mstari ule wa 28 unasema kwamba Mungu hutenda kazi kwa wema kwa wale ambao wamemwamini. Kwa hivyo ikiwa sisi tumemwamini, ijapokuwa tu wanyonge, ijapokuwa tu wadhaifu, lakini chochote kile ambacho kinatokea katika maisha yetu ni kwa wema wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ama ni Kutufanyia mema ambayo hatustahili. Kwa hivyo chochote kile ambacho kinakuja mbele yetu ambayo tunakifanya katika uwepo wa Mungu, tunafanikiwa ni kwa sababu ya neema na huruma zake na upendeleo wake Mungu, ndiposa tunafika mahali pale. Ni kwa sababu kuanzia ule mstari wa 29 hadi 30 tunaambiwa kwamba Mungu alitujua hata kabla hatujazaliwa, na alipotujua akatuita, na alipotuita akatuhesabia haki, na alipotuhesabia haki tunaambiwa kwamba akatutukuza. Haya yote ni mambo ambayo Mungu alifanya kwa sababu ya uweza wake na nguvu zake yeye mwenyewe, na si kutegemea chochote kile ambacho tumefanya. Ukiangalia historia ya wana wa Israeli, tunaambiwa kwamba ilikuwa ni taifa teule. Katikati ya mataifa mengi, Mungu akachagua Israeli kuwa taifa teule, taifa ambalo aliliita kwa jina lake na wakaitwa watoto wake. Kwa hivyo wakawa wanajua kwamba wao wamepata upendeleo wa Mungu. Kwa hivyo sisi pia tunao upendeleo wa Mungu tunapoishi katika ulimwengu huu, tukiwa na tumaini ya kwamba hatimaye siku moja basi tutakaa na kuishi pamoja naye maisha ya milele na milele. Kwa hivyo sisi ambao hatuna haki, sisi ambao ni wanyonge, sisi ambao ni wadhaifu, tunaambiwa kwamba Mungu ametuhesabia kuwa haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ametuhesabia kuwa haki, na kama tumehesabiwa kuwa haki, basi hakuna yote ambaye anaweza kutuhukumu kuwa makosa, kama ule mstari wa kwanza katika mlango huo wa 8, ya kwamba sasa basi hakuna hukumu kwa wale ambao wako katika Kristo Bwana wetu, maana tunaye mtetezi, na ikiwa tunaye mtetezi ambaye ni Yesu Kristo, yeye atakuwa akiongea ama ataongea siku ile ya hukumu kwa niaba yetu ya kututetea. Kwa hivyo ikiwa kuna watetezi ama kuna advocates katika ulimwengu huu wa sasa ama dunia hii, basi hakuna yule ambaye ni advocate mkubwa kuliko Yesu Kristo. Na Mungu akiwa ndiye hakimu, tunajua kwamba tayari sisi basi tumehesabiwa haki na tumevikwa haki mbele yake na hakuna la kuogopa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo hatuna hofu ya maisha ya sasa, hatuna hofu ya maisha yajayo, kwa sababu Yesu Kristo amesimama ama atasimama mbele ya kiti cha enzi akiwa Mungu ndio hukumu hakimu. Basi tunaona kwamba tutapata utetezi kwa sababu upendeleo wake Mungu uko pamoja nasi kupitia kwake Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapohakikishiwa hilo, ni kwamba mstari ule wa 35 kuendelea, ya kwamba hakuna chochote sasa ambacho kitatutenganisha na upendo wa Mungu. Ikiwa tumejua kwamba sisi tumependelewa, sisi tumeonewa huruma, sisi tumewekwa katika nafasi ambayo hatukustahili kwa sababu ya wingi wa dhambi na udhaifu wetu, lakini Mungu ametuhurumia na ametuweka katika mahali ambapo ni pasawa, basi tujue kwamba hakuna chochote kile ambacho kitatutenganisha na upendo wa Mungu tunapomwamini Yesu Kristo Bwana wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna kitu kinaitwa njaa ambacho kitatutenganisha na upendo wa Mungu. Hakuna kitu kinaitwa magonjwa ambacho kitakutenganisha na upendo wa Mungu. Hakuna shida ya aina yote ambayo itatutenganisha na upendo wa Mungu. Najua tumepitia nyakati ngumu, familia zingine zimesambaratika katika uhusiano kwa sababu ya ugonjwa wa korona uliolazimisha watu kukaa pamoja, na ikasemekana kwamba watu wamekosana, wanaume na wake zao wamekosana kwa sababu hawajazoea kukaa pamoja. Huenda pengine watu walioana na mtu anafanya kazi Nairobi, mwingine ako Mombasa, mwingine ako sehemu tofauti na pale ako. Na sasa ilibidi kwamba sababu lazima watu wafanyie kazi nyumbani, wameletwa pamoja, sasa wakae pamoja kwa muda mrefu.
Sisi ambao tumemwamini, hakuna chochote kile ambacho kinaweza kututenganisha na upendo wa huyu Mungu. Katika kupoteza kazi, katika kupoteza biashara, katika kanisa kufungwa kwa muda mrefu, wengine najua amepata sababu ya kukaa nyumbani. Wasema sasa miezi hii imepita minne, imetufundisha kwamba si lazima kwenda kanisani. Imetufundisha kwamba kwenda kanisani na kutoenda kanisani hakuna tofauti. Kwa hivyo afadhali tukae nyumbani kabisa. Sisi Mungu ameturehemu. Tunajua kwamba ni kwa upendeleo ndiposa tunahusishwa na yeye, kwamba tunahusiana na yeye, na kwamba hakuna chochote kitakachotutenganisha na upendo wake Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo liwalo lolote lile katika maisha yako binafsi, katika maisha ya familia, tunatakikana tumuone Mungu kwamba ni Mungu wa neema, ni Mungu wa huruma, na chochote kile ambacho tunakipata si kwa ajili ya nguvu zetu wala uwezo wetu, si kwa ajili ya akili yetu, si kwa ajili ya mamlaka yote mahali popote, isipokuwa ni Mungu. Maana tuko vile tulivyo kwa sababu ya neema na upendo wa Mungu juu ya maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo baba, mama ambayo tuko hapa, vijana ambao tuko hapa, tujue kwamba Mungu anatupenda na kwamba hakuna chochote ambacho kinaweza kututenganisha na upendo wa huyu Mungu wetu. Pengine upendo wa mume wako umekosekana ama umedhoofika katika kipindi hiki, ama upendo wa wazazi wako umekosekana katika kipindi hiki, ama upendo wa mke wako umekosekana katika kipindi hiki, lakini upendo wa Mungu bado umesimama na utaendelea kusimama hadi utukufu wake utakapodhihirika wakati ule wa mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha tuombe. Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu, tunakushukuru Jehova na kuishie kwa tumaini ambalo unaendelea kutupatia kwamba Bwana, hakika ni kwa upendeleo wako tumefika mahali tumefika. Tunakushukuru kwa ajili ya neno lako asubuhi ya leo. Endelea Mungu kutuzungumzia na kuhakikishia kwamba upendo wako uko juu yetu, ili tusiende kinyume cha mapenzi yako, bali tukabaki katika mapenzi yako kwa ajili ya tumaini tulilonalo la kurithi uzima wa milele kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Asante sana ndugu yetu, Mungu akaweze kukuzidishia. Basi na tusimame. Tusimama pamoja na Wakristo wa karne zote duniani kote kuikiri imani yetu kwa maneno ya imani ya mitume. Namwamini Mungu Baba mwenye enzi, Muumba wa mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake wa pekee Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa wakati wa utawala wa Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kwa wafu. Siku ya tatu akafufuka kutoka kaburini, akapaa kwenda mbinguni. Sasa ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba mwenye enzi. Kutoka huko atakuja tena kuwahukumu watu walio hai na waliokufa. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu ulimwenguni kote, ushirika wa watakatifu, msamaha wa dhambi, ufufuo wa mwili na uzima wa milele. Amen. E Bwana, utuonyeshe rehema zako, utupe wokovu wako. E Bwana, mwongoze rais wetu, umpe hekima na haki yako. Wahudumu wako wakutumikie kwa uaminifu, wateule wako kwa furaha. Katika bonde la giza kuu, gongo lako na fimbo yako vyatulinda. Kama miti iliyo kando kando ya maji, tupe tunda la Roho wako Mtakatifu. Tujalie tuwe chumvi ya dunia na kama nuru ya ulimwengu. Utukufu wako uijaze dunia yote kama maji yalivyojaza.
Tuombe sala ya Bwana pamoja. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo chakula chetu cha kila siku,
Tusamehe makosa yetu
kama nasi tunavyosamehe waliotukosea,
usitutie majaribuni, lakini utuokoe
na yule.
Hata milele. Amina. Leo ikiwa ni Jumapili ya saba wakati wa Pentekoste, sala ya siku ya leo, ukurasa wa 589. Sote pamoja. Baba mwenye enzi, tunakushukuru kwa ajili ya Yesu Bwana wetu, mkate wa uzima, anayetaka watoto wake walishe vyema kimwili, lakini zaidi kiroho, kwa kumpokea yeye kama Bwana na Mwokozi maishani mwao. Tujalie nasi pia tumpokee Yesu, tuoshwe dhambi zetu zote na milele tulishwe hata tusione njaa tena. Amina.
Basi na tuombe, tuendelee na kuomba. Tunakushukuru Mungu wetu, tunaliinua jina lako, tunakuabudu kwa kuwa umekuwa mwema, umekuwa mwaminifu, umeendelea Bwana kutulinda, umeendelea kutuongoza katika hali zote. Na wakati huu Bwana, tukiombea taifa letu la Kenya, tunaomba Bwana ukalishike mkono viongozi wote, rais na makamo wake na wale walio chini yao Bwana. Endelee Bwana kuwapa hekima na maarifa wakati huu mgumu wa janga hili la korona, wakati huu mgumu wa janga la kuendelea kuwa na uchumi ukiporomoka. Tunaomba Bwana ukaendelee kushuka na ukaingilie kati, ili Bwana mapenzi yako yakaweze kutendeka. Tukikumbuka pia Bwana kanisa letu ulimwenguni kote, na hasa Bwana katika nchi yetu ya Kenya, tunaomba Bwana ukaliongoze kwa wema wako. Wale wote Bwana uliowachagua kwa ajili ya kusimama katika pengo, Mungu wa rehema ukawaendelee kuwapa nguvu, ukaendelee Bwana kuwaimarisha na kuendelea Bwana kuwapa Bwana kuendelea kupenda zaidi na zaidi. Tukimkumbuka Bwana askofu mkuu na maaskofu wote Bwana wa majimbo yote, mashemasi Bwana na makasisi na wote Yesu Kristo waliochaguliwa, wamiminie Bwana baraka zako kama umande, na tena wakaweze kupendeza kwa kweli kila wakati, ili Bwana waendapo Bwana kutumika, wakaendelee Bwana kuwapa furaha ya kutosha na ukaendelee Bwana kuwajalia amani. Asante Mwana wa Mungu. Pia wengine wanasafiri huku na kule, nenda Bwana ukawalinde njiani kote, vyombo wanavyokutumia Mwana wa Mungu kaendelee Bwana kuvitakasa na damu ya Bwana Yesu Kristo, na wafikapo popote wanapoenda salama salimini, tutaenda kulisifu na kulitukuza jina lako. Tena Bwana tunaendelea kukumbuka na walio wagonjwa, wengine wakiwa manyumbani na wengine wakiwa hospitalini, hasa wengine Bwana wameendelea kushikwa na janga hili la COVID-19. Wacha mkono wako wa rehema ukaendelee Bwana kuwagusa. Endelea Bwana ukawape madawa kutoka juu mbinguni, wafinike na uwepo wako, na hata Bwana ukaendelee Bwana kuwapa haja za mioyo yao. Asante kwa kuwa wengine wanaendelea kutoka na kurudi hata katika shughuli zao. Tunakushukuru na kulinua jina lako kwa sababu mkono wako Bwana haujashindwa na lolote. Unasema Bwana utakapotuma hata neno tu litaenda Bwana kuponya na kufungua. Wafungue Mwana wa Mungu, nenda Bwana ukawache huru, ili Yesu wakaweze Bwana kurudi katika hali zao za kawaida. Na tena Bwana tunakushukuru katika kanisa letu hili. Nenda Bwana ukaendelee kutupa nguvu zaidi na zaidi, ukatuminie Bwana baraka zako, ukaendelee Bwana kutupa kuendelea kukupenda wewe zaidi na zaidi, na hata utukufu wako ukaendelee Bwana kutimilika, kwa kuwa tunakupenda na hatuna mwingine kama wewe. Asante Mwana wa Mungu, ni kwa kuwa wewe ni Mungu mwema na utabaki kuwa mwema milele na milele, kwa Kristo aliye Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Kaweze tena kushirikiana sala ile ya Kristo Mtakatifu. Mungu mwenye enzi, uliyetupa neema wakati huu, tushirikiane kuletea maombi yetu kwa moyo mmoja. Umeahidi ya kwamba watu wawili au watatu wakusanyikapo katika jina lako, utawapa mahitaji yao. Uyatimize sasa, e Bwana, maombi ya watumishi wako kwa jinsi itakavyokufaa. Jalia tujue kweli yako katika ulimwengu huu na uzima wa milele katika zamani zijazo. Kwa Kristo Bwana wetu.
Bwana asifiwe. Imefika wakati mzuri wa kumwabudu Bwana kwa matoleo yetu. Tunazidi kusisitiza kwamba njia nzuri ya wakati huu ambao tunaishi ni ile ya kutoa kwa mtandao. Paybill yetu namba 137 541 ndio njia mwafaka.
Lakini bado tuna nafasi ya kutoa pesa taslimu hapa mbele, matoleo, fungu la kumi, shukrani zote. Ya kikapu kilicho upande wangu wa kulia ni cha fungu la kumi na shukrani. Kile cha upande wa kushoto kile ni cha sadaka. Tutakuja kwa mwongozo, tukiongozwa na wale sidemen. Tafadhali wasikilizeni ili tuweze kuja kwa njia ambayo itamtukuza Mungu na kutuwezesha kuweka physical na social distancing. Asante, tunamsifu Bwana kwa wimbo 267, 267, wamwendea Yesu wa kusafiwa.
Na kuoshwa kwa damu ya kondoo. Je, neema yake yatumwagiwa, umeoshwa kwa damu ya kondoo.
Mbele ya madhabahu yako zaka na shukrani, tukiwakumbuka hata na wale ambao Bwana wanaendelea kutoa sadaka zao na shukrani zao kupitia njia ya mitandao. Nyosha mkono wako wa rehema juu ya kila mmoja kumbariki na kukutana na mahitaji yao ya kimwili na hata ya kiroho. Acha Bwana mbinguni matoleo ambayo watoto wako wanatoa yakaweze kuwa ni funguo za baraka kutoka kiti chako cha enzi mbinguni, kwamba hatutapungukiwa na chochote kilicho chema, na daima Bwana wa mbinguni tutaendelea kukushukuru wewe na kukusifu wewe kupitia vibao unavyoachilia maishani mwetu. Ombi letu ni kwamba neno ambalo tumesikia na masikio yetu ya nje asubuhi ya leo litapandwa ndani ya vilindi vya mioyo yetu ili kukuzalia wewe matunda ya utakatifu na ya haki. Tunapoachana sasa, kila mmoja kurudi pale ambapo ametoka, naomba amani yako inayopita fahamu za wanadamu wote ikalinde nia zetu na mioyo yetu katika hali ya kukujua na kukupenda wewe Mungu na mwana wako Yesu Kristo Bwana wetu. Baraka ya Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu iwe juu ya kila mmoja wetu, enende nasi na kudumu nasi sasa na hata milele.
Tunamshukuru Mungu kwa ibada ambayo imefana sana. Tunashukuru kwa kuhudhuria na kuweza kuparticipate ipasavyo. Jumapili ijayo ikiwa ni Jumapili ya kwanza ya mwezi wa 8, itakuwa ni Jumapili ya ushirika utakatifu katika ibada zetu zote, na kwa hivyo tujitayarishe katikati ya wiki kwa huduma hiyo. Ile lingine ni kwamba itakuwa pia ni Jumapili ya maadhimisho, Anniversary Sunday. Wale waliozaliwa Agosti mpo? Mpo? Basi wale wa Mei na June na Julai walifanya kazi bila ibada kuwako, basi nanyi timu ya Agosti, Bwana wawezeshe kumtukuza Mungu tunapofanya maadhimisho. Bwana endelee kuwabariki. Yale ambayo tumefanya hapa tuendelee kuyafanya hata kule nje, kuvaa mask kwa njia ipasavyo, kuweka social distancing, kunawa mikono, na hivyo maambukizi yataendelea kutuondokea, na najua Mungu atatukuzwa katika yote. Wimbo wa 514 tunapoondoka na kwenda nyumbani moja kwa moja. Bwana atubariki sote.